بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، ويجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Kifungu cha leo tunaingia katika shirki al-asghar, shirki ndogo. Jana tulizungumzia shirki kubwa na vigawanyo vyake. Miongoni mwa shirki kubwa tukasema ni duaul amwati walistighathati bihim wanadhru lahum wadhabhu lahum wa nahu dhalika. Akisema wanahu dhalika, hapo vitaingia vile ambavyo hakuvitaja katika vitu ambavyo tunazingatia kuwa ni katika shirki. Kwa hiyo kifungu cha pili ni shirkul asghar, na tumeona kuwa shirki kubwa yamtoa mtu kwenye Uislamu. Yaani ukiomba maiti, sijui ukiabudu masanamu, sijui ukiweka nadhiri kwenye makaburi, sijui ukichinja kwa ajili ya majini, wewe sio Muislamu, wewe si Muislamu. Kuna muda inawezekana mtu akapatwa na mashetani, alafu ukaambiwa ili atibiwe bwana uchinje, maana shetani lake lamwambia achinje. Kwa hiyo mtu aenda kuchinja, ile ni shirki. Muda mwingine mtu aambiwa jini lake bwana ni jini zuri tu, linamwamrisha yeye aswali. Unajua kuyasikia hayo? Jini lake lamwambia aswali. Pia akiswali ni shirki. Unaona? Akiswali ni nini? Yaani si kwa maana ache kuswali, lakini aswali lillahi, isiyo ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya yule shetani. Sheikh anasema Allah mrehemu, amma shirku al-asgharu, ama shirki ndogo, fahuwa ma ni ile ambayo thabata bin nususi, imethibiti kwa dalili. An-nususi ni dalili. Shirki ndogo ni ile ambayo imethibiti kwa nini? Kwa dalili. Min alkitabi, imma dalili zenyewe kwenye kitabu au sunna au katika sunna. Tasmiyatuhu shirka, yani shekhe asema shirki ndogo ni ile ambayo imethibiti katika dalili ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna, maanake hadithi. Shirki hiyo ikiitwa kuwa nini? Ni shirki. Haikuja dalili ya wazi ikisema kuwa hii ni shirki, shirki ndogo pamoja, bali yani ile shirki ndogo imepewa jina la nini? La shirki. Si tunaelewana hapa?
Kidogo rudia.
Haikusema kwamba hii ni shirku asghar. Yani kuna vitu ambavyo ni shirki kwenye Qur'ani na hadithi vimeitwa kuwa ni shirki, lakini sio ile shirki kubwa, ni ile shirki ndogo. Kwa sababu leo nikisema jamaa yule bwana amefanya shirki, kitu cha kwanza unachokijua ni shirki ndogo, shirki kubwa.
Kuwa amefanya shirki kubwa. Ndio Sheikh asema hii shirki ndogo kweli imekuja kwenye dalili za kitabu na sunna, ikiitwa kuwa nini? Ni shirki. Ikiitwa kuwa nini? Ni shirki. Lakini ni shirki gani? Shirki ndogo. Tutakuja kuelewa hapo mbeleni. Walakinahu, lakini shirki hiyo laisa min jinsi, walakinahu, lakini hiyo shirki ndogo, laisa min jinsi shirki al-akbari, sio katika aina za shirki kubwa. Imeitwa kuwa ni shirki hiyo shirki ndogo imeitwa kuwa nini? Ni shirki, lakini sio katika shirki kubwa, sio katika ile shirki ambayo yamtoa mtu kwenye Uislamu, si shirki hiyo. Fahuwa ma thabata bin nususi, ni ile iliyothibiti kwa nususi, manake dalili, min alkitabi, katika kitabu, au sunna, au katika sunna. Tasmiyatuhu shirkan, imeitwa kuwa nini? Ni shirki. Walakinahu, lakini laisa min jinsi shirki al-akbari, sio jinsi manake nau, sio katika aina ya shirki kubwa. Imekuja hivyo hivyo tu kuwa ni shirki, imeitwa kuwa nini? Ni shirki, lakini sio katika shirki kubwa. Akatolea mfano karia, kama vile ria, fi baadhi al-a'mali, katika baadhi ya nini? Ya matendo, yani mtu kujionyesha katika baadhi ya amali ambazo anazozifanya. Hii imeitwa kuwa ni shirki, lakini shirki hii sio ile shirki ambayo ni shirki kubwa inayomtoa mtu kwenye nini? Kwenye Uislamu. Usije ukasema yule bwana yuko na ria, kwa hiyo kama yuko na ria maana yake amefanya nini? Amefanya shirki. Na kwa maana kama amefanya shirki sio nani? Sio Muislamu. Si kwa maana hiyo. Ria ni katika shirki, lakini sio shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu wake. Naam. Walhalifi bighairi llahi, na kuapa kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah. Yani mfano mtu akisema na hapa labda na baba yangu au na mama yangu au na hapa kwa ule mzimu wetu, hii ni shirki. Ni nini? Walhalifi, Sheikh asema na kuapa bighairi llahi, kwa asiyekuwa nani? Allah. Hii ni shirki, na hadithi zimekuja kusema kuwa mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah amefanya shirki, lakini sio shirki kubwa, ni shirki ndogo. Wa kauli, na kusema ma shaa Allahu wa shaa fulanu, akitaka Allah na akitaka nani? Akitaka fulani. Ma shaa Allahu, akitaka Allah na akitaka, ili ni kosa. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Yani mtu asiseme tu akitaka Allah na yani muda mwingine mtu asema kama sio Allah na yule jamaa isingeokoka leo. Hii ni shirki. Lakini shirki gani? Shirki ndogo. Bali unatakiwa useme kama sio Allah kisha fulani. Ukisema kama sio Allah na fulani, manake wote wako daraja moja. Lakini ukisema kama si Allah kisha, hii kisha inamrudisha nyuma huyu alifuatia. Tumeona kuna ile tabia mtu amedondoka, sasa mtume, mtu kateleza mtume, ile pia ni shirki. Shirki gani? Shirki ndogo. Yaani nikisema mtume maana yake ninataka msaada kwa nani? Kwa mtume. Ni kosa, takiwa useme subhanallah. Liqauli nabi, kwa kauli ya mtume aliposema akhwafu, akhwafu kinachoogopesha, akhwafu kinachoogopesha, ma ambacho akhafu alaikum, na kiogopa sana kwenu, Ashirku al-asgharu ni shirki ndogo. Tumesema akhwafu, ninachokiogopa, yani kinachoogopesha. Hii imekuja katika ismu tafdhil, akhwafu, kinachoogopesha, ma ambacho akhafu alaikum, nakiogopea kwenu nyinyi. Ashirku al-asgharu ni shirki ndogo. Fasuila anhu, Mtume akaulizwa, ehe, tueleze ni ipi shirki ndogo? Faqala, akasema arriyau, ni ria. Mtume asema kitu hiki ni akhwaf, kinaogopesha na ninakiogopa kwenu nyinyi. Rawahu al-Imamu Ahmad wa Tabarani wal Baihaqi an Mahmudi. Kuna mtu mmoja anasema, wallahu aalam, kuna zile qasas wanaita qasas fukahia, qasas fukahia. La adri, yani sijui kwamba fatwa za wanaochuoni kuhusu zile qasas, kwa sababu hata ukisoma katika vile vitabu vya mutwala utazikuta zile qasas.
Naam.
Naam.
Hii fasila alayhi.
Akaulizwa, wanasema kuna mtu mmoja alikuwa amefunga. Yule mtu alikuwa anafanya sana ibada msikitini, ibada nyingi, hatoki, anafanya sana. Kuna kitu anaita ribatu. Ribatu ni mtu kulazimikiana na msikiti kama vile itikafu. Sasa akasikia watu wanamsifu, wanasema da, mashallah, kijana huyu kukaa msikitini na kuswali, mashallah. Jamaa akasema msisahau pia nimefunga leo, msisahau pia nimefunga. Hii ni ria. Hii nini? Ni ria, haina maana, haina maana yoyote. Kwa hiyo amali kama hiyo inakuwa inapungua nini? Daraja. Kwa hiyo Mtume akasema kitu ninachokiogopea kwenu ndio hiki aria. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad wa Tabarani, al-Imamu Tabarani pia akaipokea, wal Baihaqi pia al-Imamu al-Baihaqi, an Mahmud ibn Labid al-Ansari. Hawa mashekhe wameipokea hadithi hii an, kutoka kwa Mahmud ibn Labid al-Ansari ambaye huyu ni sahaba radiyallahu anhu, biisnadin jayyidin, kwa isnadi ambayo ni nzuri. Naam, biisnadin jayyidin, kwa isnadi ambayo ni nzuri. Isnadi ni ile, huyu ni sahaba, huyu ni tabi'i, huyu ni tabi tabiina, halafu wewe ndio wale wema tu waliotangulia. Unaona? Sasa huyu amepokea hadithi kutoka kwa nani? Kwa Mtume. Huyu amesimuliwa na nani? Yani Adnani amesimuliwa na Amasha, kuwa Amasha anasema amesema Mtume. Kwa hiyo huyu hajamwona nani? Na huyu hajamwona nani? Huyu hajamwona Mtume. Kwa hiyo kati ya huyu alimwona Mtume ni nani? Ni huyu. Umeelewana?
Naam.
Alafu huyu tena hiyo hadithi akamsimulia Twaha. Twaha naye akakusimulia wewe. Sasa wanaochuoni wanawatazama, huyu tunamwacha kwa sababu hakuna sahaba muongo. Unaona? Hakuna sahaba yani anayekusudia kumzulia Mtume hakuna. Tunaanzia hapa. Tunaanza huyu alizaliwa wapi, alisomea wapi, mtaani kwao watu wanamjua vipi huyu? Ah, bwana huyu bwana kwa kupenda ubuyu, mwambia shekhe bwana hadithi yako atuchukue. Hivyo hivyo kwa Twaha, hivyo hivyo kwako. Lakini tukiwakuta nyote ni wazuri, tunasema isnadi yake ni nini? Ni nzuri. Maanake watu wake wote ni wazuri. Kwa tukisema isnadi ni ule mlolongo wa wale wapokezi waliopokea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warawahu Tabarani, lakini pia hadithi hii ameipokea alimamu Tabarani biasanida jayyida, Neno asanida ni wingi wa neno isnadi. Hapa mwanzo amesema biisnadi, kwa isnadi ambayo nini? Isnadi ni mufrad, jamu yake nini? Masanidu, asanidu, sio masanidi. Masanidi ni wingi wa neno musnad. Musnad wingi wake ni masanidi, isnadi wingi wake ni asanidu. Kwa hiyo hapa Sheikh asema pia hadithi hii ameipokea alimamu Tabarani, lakini kwa isnadi nyingi ambazo ni nzuri. Kwa hiyo hapa mmeelewaje hapa?
Pia amepokea huyo imamu kwa isnadi ambazo ni nzuri. Manake na ule mtiririko wa wale wapokezi ulikopita pia ulikuwa ni mzuri, na yeye alijiridhisha kwamba uko sawa.
Hiyo hatukatai. Aliposema kwa isnadi nyingi bi asanida, tumeona kwamba neno asanida nini? Ni wingi, kwa isnadi ambazo ni nzuri. Ni mmeelewaje?
Yani kwa milolongo mingi, yani kama huku iko sahihi, yani wameleta sehemu nyingi nyingi.
Watu yani huku ameleta na huku ameleta, yani kama hivyo watu watatu mmekuja nayo, wakati tuna watu watatu, huku tuna watu watatu, watu watatu au watu sita. Kwa zinaitwa asanidi hizi zote,
Ni kwamba walijiridhisha, hazikupishana kauli.
hawakupishana kauli. Kwa hiyo wakasema kwamba hizi isnadi zote ni nzuri. Kama ingekuwa kuna isnadi hii waliokuja nayo kauli imepishana ya huku, hiyo hadithi kidogo inaitwa ni muttarib, hadithi muttarib, yani hadithi ambayo kidogo ina mgongano. Halafu ukija na hadithi ambayo yani watu ambao ni wakweli zaidi wamekuja na hadithi, halafu wewe kidogo ambaye kidogo na matatizo matatizo ukaja na hadithi mfano wa ile, lakini kuna sehemu kidogo ukawa umetofautiana na wale, hadithi yako tunasema ni hadithi munkar au ni hadithu shadh. Mtume anasema man shadha shudha fi nnari, anayependa kujitengatenga basi pia atakuwa mwenyewe motoni peke yake. Kwa hiyo Alimamu Tabarani asema kapokea hadithi kwa isnadi ambazo ni nzuri, an Mahmud ibn Labidi. Lakini wapokezi hao wote wa hizo isnadi wamepokea kwa sahaba huyu mmoja ambaye ni Mahmudi ibn Labidi. Ar-Rafi'i, pia kutoka kwa nani? Rafi'i ibn Khadija, ambao ni maswahaba hao. Yani maswahaba pia kuna muda sahaba huyu anamsimulia mwenzie hadithi hii, kwa sababu Mtume kuna muda anakaa na maswahaba hawa, akiondoka anakutana na wengine, anazungumza mengine. Kwa hiyo kuna muda maswahaba pia wenyewe wanapokea hadithi wao kwa wao. Wa qauluhu, na kauli yake Mtume anasema, man halafa bishaiin, mwenye kuwapa kwa kitu, duna Allahi, bila ya kumtaja Allah, faqad ashraka, hakika huyo amefanya shirki. Man halafa, yoyote mwenye kuwapa, bishaiin, kwa kitu chochote, duna Allahi, kinyume na nani? Na Allah, faqad ashraka, hakika huyo amefanya shirki. Yani Mtume anachozungumza ana uhakika nacho, faqad ashraka, hakika huyo amefanya shirki. Rawahu alimamu Ahmad, hadithi hii amepokea alimamu Ahmad biisnadin sahihin, kwa isnadi ambayo ni sahihi. An Umar ibn al-Khattabi, kutoka kwa nani? Kwa Umar ibn al-Khattabi. Warawahu, pia ameipokea hadithi hii Abu Dauda wa Tirmidhi, pia Imamu Tirmidhi, biisnadin sahihin, kwa isnadi ambayo ni nzuri. Min hadithi Ibn Umar, pia Alimamu Tirmidhi amepokea kwa isnadi ambayo ni sahihi, min hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya nani? Ya Ibn Umar. Ibn Umar asema ani nabii, kutoka kwa Mtume, annahu qala, hakika Mtume amesema, Mtume asema, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, Mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah huyo amekufuru au amefanya shirki. Amefanya shirki. Sasa hizi hadithi ndio maana sisi twasema, yani huwa siku zote usisome hadithi, usisome aya ukaifasiri kwa akili yako. Kwa kufanya hivi watu wengi walipotea na watu wengi waliangamia kwa sababu hiyo. Wanawachuoni wa ulumu al-Qur'ani wanasema tamko la Qur'ani litajulisha maana yake ile ile iliyokuwa inajulikana katika zama za Mtume. Yani kuna mtu mmoja alisema hivi, kwenye Qur'ani zimetajwa alama za kiyama, si ndivyo? Kuna mtu asema zile alama za kiyama pale, yule si Masihi Dajjali asema kwenye Qur'ani kumetajwa mnyama, kuna mnyama atatokea katika alama za kiyama, kuna mnyama atatokea. Sasa ule mnyama atakuwa azungumza na watu. Yule bwana anasema mnyama aliyekusudiwa pale ni simu. Mnyama aliyekusudiwa pale ni simu. Yaani nikawa nashindwa kwamba yani kwa lugha gani aliyotumia, yani neno daba useme ni simu. Anasema kwa sababu sijui anapoteza watu, watu hawaswali kwa sababu ya simu. Yaani sababu ambazo haziingia akilini. Mtume alisema ni mnyama atakayetokea, wewe watuambia ni simu. Kwa hiyo kufasiri Qur'ani au hadithi kwa akili yako ni kosa. Ndio maana hapa hadithi imekuja mwenye kuapa bighairi llahi, kinyume na Allah, huyo atakuwa amekufuru au amefanya. Sasa je, kwa maana atakuwa ni kafiri huyu? Hapana. Sheikh Saleh Al-Uthaymeen anasema ibara, maneno ya wanaochuoni ni mazito. Kama maneno ya wanaochuoni ni mazito, basi ya mtume ni zaidi. Unaposoma maneno ya mtume lazima uwe mpole, halafu utulie. Kwa nini mtume amesema hivi? Kwa sababu watu wenye kuapa kwa wasiokuwa baba zao, kwa majina yasiokuwa ya nani? Ya Allah, wako wengi. Na hapa mtume anasema fakad kafara, huyu amekufuru. Sasa je, ni kweli si Muislamu? Hapana. Ndio sasa wanawachuoni ndio wanachambua kwa nini si ukafiri mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu. Sasa wanawachuoni wanatoa maelezo. Tuko pamoja? Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya mtume aliposema la taqulu, msiseme ma sha Allahu wa shaa fulanu, akitaka Allah na akitaka, walakin qulu, lakini semeni ma sha Allahu thumma shaa fulanu, akitaka Allah kisha akitaka. Hiyo thumma ina maana ya at-tarahi au at-taqib, ina maana at-tarahi, yani akitaka Allah kisha nani fulani. Lakini ukiweka waatfi kwa kusema masha Allahu wa shaa fulani, akitaka Allah na akitaka fulani, manake wote hapa matakwa yao ni moja. Alichokitaka Allah ndio anachokitaka huyu huyu,
Maana hapo akigoma mmoja haliwezekani.
Haliwezekani. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo kusema hivyo masha Allah wa fulani nini? Ni shirki, lakini shirki hii haimtoi mtu katika Uislamu. Sasa yeye akifanya jeuri, niache bwana, niache bwana, ataeleweshwa. Akiwa ni mwenye kufanya istimrari, kuendelea, sasa huyo inakuwa ni mlango mwingine, anaingia katika kufuru. Akhrajahu Abu Dawud biisnadin sahihin, kipokea Abu Dawud kwa isnadi nzuri, kwa isnadi ambayo ni sahihi, an Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi ambayo imesimuliwa na Al-Hudhaifa ibn al-Yaman. Wa hadha an-naw'u, na aina hii, aina gani ya shirki ndogo? La yujibu ridda, hii haisababishi mtu kufanya nini? Kuritadi. La yujibu, haimpeleki mtu kuwa ameritadi.
Wala yujibu alkhuluda fi nnari, wala haipelekei mtu kudumu katika moto. Wala yujibu alkhuluda fi nnari, wala haipelekei mtu kudumu katika moto. Kwa maana mtu amekufa ndio yuko na shirki ndogo, motoni akakae milele? Hapana. Walakinahu, lakini hii shirki ndogo yunafi, inakanusha kamala tauhidi, ukamilifu wa tauhidi alwajibi, ambayo ni wajibu mtu kuitakidi itikadi hiyo. Yani kitendo cha kuingiza shirki ndogo, cha kuwa na shirki ndogo, maanake sehemu katika tauhidi yako imepungua. Unaelewana? Kwa hiyo hakuna maradhi makubwa yanayotusumbua kama maradhi haya ya shirki ndogo. Ni maradhi hatari sana, kwa sababu wengi wetu tunaona labda ni maradhi ya kawaida, lakini hapana, yuhulikuna, yanatuangamiza. Kuna haja tubadilike. Nasallallahu salamata wal afia. Amma an-naw'u thalith, aina ya tatu katika shirki, wa huwa shirku al-khafi, ni shirki ambayo ni al-khafi. Sasa shirki hii imefichikana kabisa. Baadhi ya riwaya hapa shekhe hakuiweka. Baadhi ya riwaya Mtume asema shirki hiyo, yani kufichikana kwake imefichikana kwenye tundu, yani kufichikana kwake kama vile kijitundu cha sisimizi ule, kile kijishimo cha sisimizi kile, yani shirki khafi ilivyofichikana kama vile kijishimo cha sisimizi, tena ambacho kimefunikwa na kiza. Ndio mfano wa hiyo shirku al-khafiyu, udogo wake. Wa huwa shirku al-khafiyu, fadaliluhu, dalili yake qaulu nabii, ni kauli ya Mtume aliposema, ala ukhbirukum, hivi ni wahabarishe, bima huwa akhwafu alaikum, bima huwa, kwa kile ambacho akhwafu alaikum, kinaogopesha juu yenu. Ala ukhbirukum, hivi ni wahabarishe, bima huwa, kwa kile ambacho akhwafu alaikum indi, kinaniogopesha kwenu nyinyi mimi, au kinaogopesha na kiogopea mimi kwenu nyinyi. Akhwafu alaikum indi, kinachoogopesha juu yenu kwangu mimi, yani kile ambacho ninakiogopa kwenu nyinyi. Minal masihi dajjali, kuliko hata masihi dajjali, kuliko hata masihi ad-dajjali. Sitomjua? Naam,
Mjui nasikiaga.
wewe mjui masihi dajjali kabisa tangu umezaliwa hujui kumuona? Unamsikia tu. Ulimsikia? Unajua anaishi wapi? Marekani. Kule kwenye kitabu kile cha Imamu Nawawi kwenye Riyadhu Salihina, ile milango ya mwisho kabisa, kabla ya mlango wa mwisho, mlango wa alama za Kiyama, ameweka zile hadithi za Masihu Dajjal. Ni mtu ambaye atatokea katika kipindi cha mwisho kabisa kabla ya kusimama kwa Kiyama. Kuna mwanachuoni anaitwa Imamu Naisaburi, ameandika kitabu akakiita Al-Alamatu Saati Al-Kubra, alama zile kubwa za Kiyama. Alama hizo zipo ala khilafi al-aqwali au ala ikhtilafi al-fuqaha au ala khilafi al-fuqaha, ni kuwa yani alama zile kubwa za Kiyama ni kama 10 au 9, wengine wasema 12. Alama ya kwanza kutokea ni jua kuchomoza wapi? Magharibi. Kisha likaja likasimama hapa katikati, likawa haliendi huku wala huku. Halafu baada ya hapo, alama ya pili itakayotokea Atakuwa ndio huyu Masihi. Kabla ya Masihi, baadhi ya wanachuoni wanasema atatokea yule mnyama. Huyo mnyama atakuwa anazungumza na watu, atakuwa anazungumza, anapiga stori nao, anawaambia anna nasa, hakika watu wamekuwa wanakanusha aya za Allah. Na baada ya hapo atatokea sasa Masihi Dajjal, na kwa mujibu wa zile riwaya ni kuwa ataishi siku 40 ndizo ambazo ataishi, na siku moja yake hiyo ni kama mwaka, alafu siku ya pili ni kama mwezi, na siku ya tatu ni kama wiki, alafu zilizobakia kama masiku mengine. Kwa hiyo ndani ya hizo siku 40 ataizunguka dunia nzima, kila kijiji atapita. Na baadhi ya riwaya Mtume asema atakuja huyu Dajjal maahu naharun wa ma, maahu narun wa ma, akiwa na moto na maji. Halafu atakwambia niamini, mimi ni Mungu Bwana. Kwa hiyo ukimwamini unakunywa maji, usipomwamini unatiwa kwenye moto. Lakini pia atakuwa na msimeno, usipomwamini unakatwa katikati, yani unapitishwa hivi mpaka chini. Kwa hiyo watu wengi watamfuata kwa sababu ya uoga. Na kuna baadhi ya hadithi Mtume akasema itafika wakati mtu atapita kwenye kaburi atatamani angekuwa maiti. Maana kuna watu watatamani kufa lakini kifo hakiji. Inawezekana hata ukajirusha kwenye ghorofa na usife. Kwa hiyo tabu, kwa hiyo tabu ambayo watu watakayoipata. Kwa hiyo kipindi hicho Mtume alisema, yani sio kipindi kizuri kabisa cha kuomba ukidiriki, kwa sababu kina mitihani. Wewe sasa hivi omba kijana kama hivi ufe tu mapema. Sawa? Tumuombe Allah hapa tuondoe mapema.
Bado
Kwa hiyo almuhimu huyo ndio Masihi, na atakuja amewekwa alama hapa nini? Kafiri, yani kafu na fe na re, manake kafara, huyu bwana amekufuru. Na yuko na jicho moja pia, yani jicho moja liko hapa. Lakini baadaye tena atakuja kutokea nani huyu Masihi Isa ibn Maryam, na yeye ndiye atakayemua huyu. Baada ya hapo tena watakuja Maajuja, Yajuja wa Majuja. Baada ya hapo tena kuna moshi sijui utatokea. Kuna sura katika Qur'ani inaitwa Suratul Dukhan. Allah anasema yauma ta'ati samau bidukhani mubin, kuna siku ambayo mbingu hii italeta moshi, moja katika alama za kiyama. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, yani tufe mapema mashekhe. Mashekhe, mbona mwetiki?
Hatujaacha athari yoyote,
Tanguliza wewe, fanya matendo mazuri basi, mwachie Allah. Kuna hadithi ile Mtume asema la yatamannayanna ahadukum almauta, asitamani mmoja wenu kufa. Lakini fa in kana la budi, ikiwa hakuna budi kusema semeje? Ewe Allah, kama kuishi kwangu ni bora basi naomba niendelee kuishi, lakini kama kufa kwangu ni bora naomba nichukue. Kwa hiyo ombeni hii hadithi, nini hii dua. Ukiswali umwambie Allah.
ombe wote
Bado tunaiona ni nzito pia. Nasallallahu alaihi. Kwa hiyo Mtume akasema ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum, hivi niwape habari kwa kile ambacho kinaogopesha kwenu nyinyi kwangu mimi, yani kinanipa hofu mimi kwenu nyinyi, minal masihi dajjali, kuliko masihu dajjal. Qalu, akasema bala ya Rasulullah, tueleze. Qala, Mtume akasema ashirku alkhafiyu, ni shirki alkhafiyu iliyofichikana. Kisha akaitolea mfano, yaqumu rajulu, anasimama mtu, fayusalli, akaswali. Yaqumu rajulu, anasimama mtu, fayusalli, kisha anaswali.
Fayuzayinu salatahu, kisha anaipamba nini? Swala yake. Fayuzayinu salatahu, kisha akaipamba swala yake. Lima yara, kwa kile anachokiona, min nadhari rajuli ilaihi. Lima yara, kwa kile anachokiona, min nadhari rajuli, kutokana na kutazamwa na mtu. Min nadhari, kutazamwa, arrajuli ilaihi, na mtu. Yani mtu anaswali, ameingia msikitini anaswali, ameona kuna mtu kule amekaa anamwangalia, kwa hiyo anaamua sasa hapo aipambe nini? Swala yake. Pamoja, hiyo ndio shirkul khafi. Kwa mtu anasema fayusali, anaswali, fayuzayinu salatahu, anaipamba nini? Swala yake. Kwa nini anaipamba? Lima yara, kwa sababu ameona min nadhari rajuli, mtazamo wa mtu. Ameona nini? Mtazamo wa mtu. Kuna mtu kamtazama, shangaa mtu Allahu Akbar, yani kuna mtu Allahu Akbar anajibu kumbe unaona kabisa kuna mtu huku amekaa pale ananitazama.
Ila jamaa zuri
Naambia sio nani.
Kuna mtu bwana alikwenda pahala kwenda kuoa, kufika baba mkwe akasema wewe ndio mume, mbea chukua maji ukatawadhe kwanza pale. Sasa jamaa yani hakusoma masala ya udhu, ndio akataka kufanya manjonjo, akaanza kwenye miguu. Baba mkwe akamwambia, haya, hiyo njia hiyo iliyokuwa mbele yako hiyo ifuate hiyo hiyo,
pia huko huko.
usirudi huku, atuletea nuksi. Kwa hiyo mashekhe, mtihani.
Kwa hapo amesema lima yara.
Naam, kwa kile anachokiona min nadhari rajuli ilai, kutokana na kutazamwa na mtu, kwamba kuna mtu anamtazama, kwa hiyo akaamua kuipamba swala yake kwa sababu kuna mtu pale anamtazama. Hiyo ni shirkun khafi, shirki iliyofichikana. Rawahu al-Imamu Ahmad fi musnadihi, hadithi ameipokea Imamu Ahmad katika musnadi yake. An Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri. Wayajuzu, na inajuzu, an yuqassama shirku, kugawanywa shirki, ila nawaini fakat. Aina ngapi? Aina mbili. Inajuzu pia, na baadhi ya vitabu ndio vinaeleza hivyo kwamba shirki iko sehemu ngapi? Mbili basi, akbar wa asghar, shirki kubwa na shirki ndogo. Amma shirku lkhafiyu, ama shirki ambayo ni khafiyu, fa innahu, hakika yaumuhuma, hii inaenea katika zile shirki zote kubwa, yani kubwa na nini na ndogo. Yani ile shirku khafi kuna muda inawezekana ikawa ni shirki kubwa na kuna muda inawezekana ikawa ni shirki ndogo. Unaelewana hapo? Sheikh asema wayajuzu an yuqassama shirku, na inajuzu kugawanywa hii shirki ila nauaini fakat, aina mbili tu, akbar wa asghar. Amma shirku alkhafi, shirki hii ndogo hii khafiyu, fa innahu, hakika hii ya ummuhuma, hii inaweza kuenea, inaweza kuingia huku na inaweza ikaingia huku. Fayaqa'u fil akbari, hii shirki khafi ya mtu kuswali kwa sababu anatazamwa na mtu, fayaqa'u fil akbari, kuna muda inakuwa ni katika shirki kubwa. Fayaqa'u, kuna muda inaangukia, yani inaingia fil akbari, katika shirki kubwa. Kashirki almunafiqina, anaitolea mfano kama vile shirki ya wanafiki. Liannahum, kwa sababu wao, yukhfuna aqaidahum, wanaficha itikadi zao, albatila, za batil. Liannahum, kwa sababu wao, yukhfuna, wanaficha aqaidahum, akida zao, albatila, ambazo ni batil. Jamani, kuna aya kwenye Qur'an inasema wanafiki walikuwa wakiswali, si ndio? Inasemaje?
Maafa
Yeah? Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama wanasimama. Maana kwamba walikuwa wakiswali, Lakini walikuwa wakisimama kwa uvivu. Kisha akasema yurauna nnas, wanawaonyesha watu tu kwamba jamani tunaswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na ilikuwa hawamtaji Allah isipokuwa kidogo. Kwa hiyo shirki yao hii ambayo Mtume ameieleza hapa, kuwa mtu anaswali kwa sababu amemuona kuna mtu anamtazama kule, hii shirki khafi kuna muda inakuwa ni shirki kubwa, kama vile shirki ya wanafiki, kuwa wao walikuwa wanakuja kuswali ili waonekane kuwa bwana sisi tumo, lakini kumbe hapana, hawamo katika Uislamu. Liannahum, kwa sababu wao yukfuna aqaidahum albatila, wanaficha itikadi zao batil, wayatadhaharuna, na wanajidhihirisha bilislami, kwa Uislamu, riyaan, kwa kuwaonyesha watu tu, wa khawfan ala anfusihim, na kuziogopea nini? Nafsi zao, kuziogopea nafsi zao.
Kuziogopea.
Nikisema kuogopea nafsi yake unaelewa nini?
Bwana, sijaelewa hapo sasa.
Nikisema jamaa yule bwana anaogopa kutembea usiku, anaogopea simu yake, huwa mnaelewa nini? Sheikh
Hapo kama anaogopea kama vile anaweza akaibiwa
anaweza akaibiwa, yaani yeye akaibiwa, yaani simu yake ikaibiwa.
simu yake.
Ndio maana tukisema wanaogopea nafsi zao, maana yake wanaogopea wasije wakadhuriwa
Maana watu.
na watu. Kwa nini? Kwa sababu kanuni kama tunavyojua kuwa mtu ambaye yaani ukishakuwa Muislamu damu yako inakuwa nini? Ni haramu. Lakini ukiwa nje ya Uislamu ni halali. Ni halali. Si kwa maana mtu aenda akamwaga damu za watu, ili inakuwa na shuruti zake. Kwa sababu hata katika zile kanuni za jihadi mtu amesoma aya inasema wajahidu ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratun tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna. Mtu akachukua panga asema nataka jihadi, hapana, bado hujaelewa mafuhumu na maana ya neno jihadi.